Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tukianza siku ya kwanza la kumi la mwisho kwenye siku ya 21 sawa na kikao cha 21 katika maelezo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka tulionao, tukiwa kwenye unwan as-sawmu was-sabri, baada ya kuijua subira maana yake. Kwa hivyo subra, saumu na subira kwenye kufungamana kwake. Wanavyoni wetu watuambia min a'dhami anwa'i sabri, katika subira ambao katika sampuli kubwa za subra, as-sabru fi hadha ash-shahri al-azim, ni mtu kusubiri katika mwezi huu adhimu. Subira kubwa sana ni mtu kusubiri katika mwezi huu adhimu. Waja'ala Allahu min alamati husni al-khatima, na Mwenyezi Mungu amejalia, amefanya katika alama za mwisho mzuri, hatima njema, an yamuta al-insanu wa huwa saimun, ni mwanadamu kufa hali ya kuwa amefunga. Ya ilahi. Fa inna man mata wa huwa saimun, hakika yoyote mwenye kufa na hali ya kuwa amefunga, kana min ahli aljanna, atakuwa ni katika watu wa peponi. Ja'alana Allahu minhu ya Rabbi. Ukituhatimisha utuhatimishe kwa salama kwenye ibada yoyote katika ibada zenye kukuridhisha ya Rabbal alamin. Fa inna sabra min a'zami khisali alkhair, hakika subira ni katika sifa mzuri sana katika za khairi, allati hatha Allahu alaiha fi kitabihi alazim, ambao Mwenyezi Mungu amehimiza katika kitabu chake adhimu. Wa amara biha rasuluhu alkarim, na mtume wake mkarimu kaamrisha, fi sunnatihi almutahhara, katika sunna yake iliyotahirishwa. Kwa hivyo ndugu zanguni, angalia mafungamano wa saumu na subra. Fabisaumi wa bikulli anwa'i libadat, saumu na sampuli zote za ibada, basi fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, wewe subiri kama walivyosubiri waliopewa maazimio makubwa sana katika mitume. 35 Suratul Ahqaf. Katika yote haya jamani, wasbir, subiri wewe, wama sabruka illa billah. Na kwenye kusubiri kwenye saumu, subiri kwa ajili ya Mungu. Subiri haikuwa subra yako isipokuwa kwa ajili ya Mungu. An-Nahl 127. Na katika nidau rahmani li ahli liman, nida mwito wa Mungu kwa wenye imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini nyote ambaye kutiba alaikumus siyam, na hapa mwambia asbiru wasabiru, subirini na musubirishane. 200 Suratu Al-A'raf, Al-Imran. As-sabru, subira ndugu zanguni, la yatajalla fi shay'in min al-ibadat, haidhihiri kwenye chochote katika ibada, kama huwa fi somi, kama jinsi subira inavyodhihiri katika saumu. Saumu yataka subira jamani. Qala ta'ala wasta'inu bis-sabri was-salati, takeni msaada kwa kusubiri na takeni msaada kwa swala. Bila msaada ya Mungu huwezi kuswali, wala bila msaada ya Mungu huwezi kuwa na subra kuisubiria saumu. Ahlul ilmi wasema, ambao ni watu wa tafsiri, almufassirun, almuradu bisabri fi hadhihi alaya, makusudio ya subira katika hii aya, as-saumu ni kusubiri kwa saumu. Ahlu tafsir, lima fihi, kwa yale yanayopatikana ndani ya kufunga, min habsi nafsi anil maasi, mtu kuifunga nafsi na maasia, wa hamliha ala taati, na kuibeba nafsi juu ya utiifu. Fakhru Razi asema almuradu min as-sabri hahuna, makusudio ya subira hapa, fi qauli llahi taala wasta'inu bisabri. Fakhru Razi asema huwa saumu, ni kusubiri kwa kufunga. Lianna saima, kwa sababu mfungaji, sabirun ani taami washarabi, amesubiri kutokamana na chakula na kutokamana na vinywaji. Wallahi, hususan mama zetu pia nao si ya kusubiri, manake mwatuandalia ma ladha wa taba min at-ta'ami washarab. Huna wewe isipokuwa faragha, ni wewe na Mungu wako, lakini mkastahimili. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa ustahimilifu, kwa sababu pia muna mitihani katika mapishi, sisi hatuko majumbani. Sasa Fakhru Razi asema makusudio ya subira hapa ni saumu, kwa sababu mwenye kufunga husubiri kwa chakula na chakula, wa min habsi nafsihi, na kuifunga nafsi yake, an qadai shahwati lbatni walfarji, na kukidhi matamanio ya chumbo Na mtamanio ya tupu. Subira ni sampuli tatu. Kuna sabrun ala taati llahi wassaumu min at-taa wasabru an maharimi llahi, kila aliloliharamisha Mwenyezi Mungu subiri, usiegese, usilikurubie. Wasabru ala aqdari llahi almu'lima, anakusubiri juu ya kadari za Mungu zenye matungo, ahkamul qadariya alkauniya wa ahkamul qadariya alshar'iyya. Watajtamiu thalatha, na yote haya matatu hukusanyika, kulluha, yote fi saumi, katika saumu. Fa inna fihi, hakika ndani ya saumu, sabran ala taati llahi, pana subira juu ya kumcha Mungu. Wa sabran amma harrama Allahu ala saimi, na kuna nasubira kwa alichokiharamisha Mungu kwa mfungaji, minashahawati waraghabati, kutokamana na matamanio na matakwa na mapenzi yanayopenda vitu. Wa sabran ala ma yusadifu saim, kuna nasubira kwa lile linalomswadifu mwenye kufunga, min ju'in wa atashin, kutokamana na ndaa na kiu, wa dhaafi badani, na udhaifu wa mwili. Yote yamefungamana na mlango, ndiko kukawa saumu na subira ina mafungamano makubwa sana. As-saumu nisfu sabri, kufunga nusu ya subira. Ulama watuambia Ramadhanu yurabbi as-saimina ala sabri, Ramadhani huwalea, huwapa malezi wafungaji juu ya subira. Ramadhanu shahru sabri, Ramadhani mwezi wa subira. Inna lissaumi alaqatun watidatun bisabri, saumu hii ina mafungamano yenye kuthubutu ya nguvu na subira. Mwenyezi Mungu atujalie minas sabirin, ili tulipwe kwa subira yetu kwenye kadari hii ya hukumu ya sharia. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.